Na hii hapa inakwenda kwa washikaji zangu ambao mara nyingi ni kuangalia vipaji na kuvifanyia kazi zaidi na vitu kama hivyo, au vipi? Asa kama plani yako siku moja ni kuja kumsaini mtu kama Darassa kwenye record label yako, inabidi kuna vitu vya kuzingatia, na vitu vyenyewe ni pamoja na timu ya Darassa, kwa sababu yeye mwenyewe binafsi ukimhitaji kumsaini usitegemee kwamba atakuja peke yake na vitu kama hivyo. Na Design mchizi yuko na timu yake yote, na inabidi pia uizingatie na vitu kaa hizo.
Sasa hapa tunakuja kwenye dream, tunakuja kwenye biashara, tunakuja kwenye vitu vingi sana ambavyo lazima tulizike, lazima uone maslahi yako yako wapi. Mtu kama mimi huwa sipiganii maslahi yangu tu, mimi ningekuwa napigania maslahi yangu naamini ningekuwa na mafanikio makubwa kuliko pengine chochote ambacho ninacho ambacho nimekipata. Wanaangalia na move vipi na watu wanaonizunguka, kwa sababu sifanyi peke yangu hivi vitu. So kutoka kwenye lebo moja kwenda kwenye nyingine lazima niangalie na watu wananiamini, nimeshatembea nao safari ndefu, so na wao watabaki kwenye nafasi gani kitendo cha mimi kuchukuliwa kwenda kusaini lebo nyingine au kufanya kazi na watu wengine. So huwa naangalia sana na mimi watu wangu ambao tayari nimeshaanza nao kazi, tumeshafanya vitu vigumu, watabaki kwenye nafasi gani au watakuwa kwenye nafasi gani, ku appreciate ambacho tumekifanya kwenye wakati mgumu, sio mimi kwenda kwenye hiyo lebo kubwa ambayo unaiongelea, sababu mimi siamini kama niko kwenye lebo ndogo. Kufanya kazi na maproducer ambao wana uwezo ni kitu kikubwa sana.